Moja kati ya jumbe ambazo Chadema wamezidi kuendelea kuziandika kupitia kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na uchaguzi huu wa serikali za mitaa, namna ambavyo umekuwa wakizungumzia kwamba kumekuwa na dosari kubwa nyingi sana ambazo zimekuwa zikiendelea kwenye baadhi ya vituo, na hivi leo ni siku ambayo yale majina ya wagombea wenye viti kwenye mitaa mbalimbali yanakuwa yanatoka na yakiwa mapendekezo zaidi. Sasa kupitia kwenye ukurasa wa John Mrema, yeye ameandika haya yafuatayo. Amesema hivi: yale mambo ya hovyo yameanza. Hii ni huko wilaya ya Serengeti, kata hii wagombea wote wa Chadema hawajateuliwa. Kanuni zinawataka wasimamizi kubandika fomu za wagombea ili ziweze kukaguliwa, na kama kuna sababu za kuweka pingamizi basi zitumike. Serengeti hawajabandika fomu, ila orodha ya wagombea wa fomu zinamtaka msimamizi kujaza sababu za kumwengua mgombea, ila huku wafanya yale ya mwaka 2019. Ikumbuke kuwa mwaka 2019 tulijitoa baada ya uteuzi kufanyika na wagombea wetu kuenguliwa wote. Naona wanarudia makosa na uovu ule ule. Hata kanuni walizojitungia wenyewe hawaziheshimu. Tunaendelea kufuatilia. Kwao ameweka hapa namna ambavyo majina haya yameenguliwa na kuonyesha ni kwamba Chadema wameanza kutoa maneno yao mara baada ya kuonekana kwamba kumekuwa na majina ambayo yamekuwa si rafiki. Sasa nikusome comment baadhi za watu namna ambavyo wametoa maoni yao. Mtu wa kwanza sema mtupatie jina la kujikwamua kwamba wameamua uovu, si tumeamua nini. Mwingine sema hao wameenguaje kama mnao huko huko ilitakiwa mdili nao, lakini kupiga kelele tu haitawasaidia, na wao wameshawazoea kuwa mnaishia kupiga kelele mwishowe mnatulia. Dilini nao kwa namna mnavyoona inawafaa, ili kama hamjaenguliwa ni haki isije kujirudia tena huko mbeleni. Mwingine anasema kwamba ni saa kuendelea kufuatilia, ila viongozi mna mbinu gani mbadala za kuzuia huu uchafuzi usiendelee? Mwingine anasema tunaomba amani kwenye vita. Mwingine anasema sasa watu wanamlaumu Heche kama kwamba yeye ndiye kasababisha. Mwingine anasema acheni kulalamika, toeni maelekezo kama Chadema. Mwingine anasema watendaji wa vijiji si wanakaa mtaa mmoja na nyinyi, kwa nini msiweze kulipiza? Mwingine anasema Magufuli alifanya haya haya na Mungu akafanya yake, na nyinyi mnaendeleza. Dalili tunaziona, Mungu usuni atafanya yake. Mwingine anasema anafikiri hata kama huu mchakato utapitisha na ile tarehe ya uchaguzi, tutahakikisha uchaguzi unafanyika upya, si vinginevyo watu hatujazoea haya mambo ambayo yamekuwa yakiendelea kila wakati. Kwa hiyo hayo yamekuwa ni maoni ya baadhi ya watu namna ambavyo yamekuwa yakiendelea kutoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kimezidi kuendelea. Ezekia Mtewele, Baharia TV, usisahau kusubscribe.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.